Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu ni jambo muhimu sana, kuwa mnyenyekevu. Ninaimba kwaya, anakuja mwalimu anasema, lakini wewe unatuyumbisha kwenye kwaya wewe. Unakuja muda unaotaka, na hapa unaongea mbele ya kwaya wote, na watu hawapendi kusema mbele za watu. Anasema, unajua tumekuvumilia sana. Alafu kwa pale mbele, simama. Ni watatu. Simama mbele. Najifunza, simama. Haraka haraka, changamka. Mwetu hapo wadada. Asante. Wadada wa mama humo. Naposema wadada, sitaki mzee haraka. Ni wamama wadada tu. Unakuja unavyotaka. Na Tekla anasikia Rema anasikia nini? Unajua jamani, tuseme tu kweli. Yaani watu wakiinuliwa ni shida. Yaani nakuchokoza tu. Yaani tukimtafuta Mungu hatuna vitu, tunakuwa nyenyekevu, lakini baadaye tunabadilika. Mimi nafikiri kama ni huduma tufanye huduma. Mimi sio kama tufanya, unafanya vizuri. Na kwa muda huu, kwa sababu umechelewa, kwanza tufikirie, kakae kule kwenye mazoezi, kakae kwa kule. Sasa hivi fanye kitu mali. Kwa sababu ndivyo mnavyofanyaga. Usiigize tabia yako, sio kama unayo wewe. Tunazungumzia sasa kuhusu unyenyekevu. Si amekusema huyo. Japo na yeye kibiblia na amekosa nini? Amekosa nini huyo anayesema? Amekosa unyenyekevu. Maana unyenyekevu hata mtu akikosea umsaidie mara kadhaa. Afikie mahali pa kushindikana ndio akunywe haraka. Sasa si unasema hivi wewe? Chukua Biblia yako anzisha. Chukua tu hapo. Alafu unasikia? Naomba maiki. Njoo, njoo. Unapoondoka unakuwa unajisemesha. Naomba kusema sana kwani wewe unaenda kwenye kwaya mimi unajisemesha vitu vya ajabu ajabu ndani. Wewe ni wapoteze, sio vya kwako, ni mifano. Jisemeshe. Jisemeshe vyovyote tu ya mfano nyumbani.
Kama ni kwaya basi bwana.
Okay.
Mnabaki mnasema sema wenzenu wakati tumekuja kwenye mazoezi, achana na nani.
Endelea sema sema wewe, endelea tu.
Basi sirudi tena tena kwenye kwaya mimi.
Mwalimu mwenyewe anauza mafyuzi, sema. Haya, rudi. Si ana kazi nyingi, kazi kujiimbisha, hana mambo mengi. Mkaketi. Sikiza niwaambie, wakati mnanisikiliza, kuna wakati ambapo tunazikosa baraka kwa mwitikio usiokuwa wa kimungu. Jambo linapokuja kwako ni kipimo cha moyo wako, ni nini kilichoko ndani yako. Lazima uwe makini sana. Ndio maana Yesu anamuita ana Beelzebuli, hakujibu. Ndio maana iweni na nia hiyo hiyo. Yesu alimtukana, hakujibu matusi wala kujitetea. Anasema hiyo nia ndiyo iliyokuwepo ndani ya Yesu. Hakukusudia kushindana wala kugombana wala kujibizana na mtu yeyote. Anasema basi nia hiyo ihamie ndani yenu kwa njia ya Roho wake mnapomwamini. Muwe hivyo. Anahitaji mahesabu, lakini kibiblia ndivyo vigezo vinavyokupandisha kwenda kwenye utukufu. Saba, anasema hivi, niko nimerudi kule Waraka kwanza Petro sura 5, nimetoka ule mstari wa 6, niko mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jambo la pili linalokufanya kwenda kwenye utukufu ni kumtegemea Mungu kwa viwango vyote, kwa mambo yote. Mbali na unyenyekevu, lakini ni kumtegemea Mungu katika mambo yote, kwa viwango vyote. Nimeweka pale yote vyote nikiwa namaanisha sana. Unanielewa? Mmenisikia vizuri? Ni kumtegemea Mungu katika mambo, katika viwango, katika mambo yote na katika viwango vyote. Tunaposema viwango, nazungumzia utendaji. Naposema mambo yote, nazungumzia mipango. Kwa hiyo mambo yote maana yake mipango yote unayopanga mikubwa na midogo, umtegemea nani? Naposema viwango vyote, viwango vyote nazungumzia utendaji wote. Maanake chochote unachokipanga maishani mwako usitegemee akili zako, lakini pia chochote unachotendea kazi usitegemee viwango vyako, usitegemee mipango yako, usitegemee viwango vyako, usitegemee akili yako. Mpe nafasi Mungu kupanga pamoja na wewe, lakini mpe nafasi Mungu ya kutenda pamoja na wewe. Unyenyekevu ni kumtegemea Mungu, ni kumtegemea Mungu mbali na kunyenyekea, lakini kumtegemea Mungu kunakupa hatua ya kwenda kwenye utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umenyenyekea, lakini je, kinachofanya kitu gani? Unamtegemea Mungu kwa mambo yote na kwa viwango vyote. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuokoka maisha yako yameanzishwa upya katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya, ya kale ni pamoja na kujipigania. Vitu hivi ni vigumu kwa sababu hatuvitendei kazi, ila Mungu aliweka hivyo si kutufanya sisi tuwe wajinga. Alitaka auonyeshe ulimwengu viwango ambavyo anataka atufikishe katika utendaji wake ndani yetu. Maisha unayoyaishi hayo inawezekana ni sehemu tu ya maisha Mungu aliyotaka uyaishi. Kama ungejaribisha kujiacha moja kwa moja mikononi mwa Bwana. Si wote baada ya kuokoka wamemwachia Mungu mipango yao aiongoze. Wengi wanapanga. Lakini kumbuka, Biblia haitukatazi kupanga. Anasema maandalio ya moyo ni mtu, lakini majibu yanatoka kwa Mungu. Hivi maana yake ni ukisoma ile andiko, tafsiri yake ni maandalio ya moyo ni ya nani? Ya nani? Ni ya kwako, ni ya kwako. Lakini jawabu linatoka kwa nani? Maana yake nini baba? Maana yake nini? Maana yake Nacho mpaka kitokee. Kwa hiyo njia itakayokufanya uinuliwe kwenye viwango vikubwa ni kumtegemea Mungu katika mambo yote. Narudia, na katika viwango vyote. Viwango nimesema utendaji, mambo yote ni mipangilio. Pangilia mambo ya Mungu, tenda kwa kumwamini Mungu, kwa sababu mpangilio iliyopangiliwa bila kutenda haina matokeo, na huwezi kutenda usipopangilia. Tunaelewana? Lazima upangilie, nifanye nini ndio utende. Tunaanza na plan, tunakuja na implementation, tunatengeneza kama ramani, tunachora nyumba, alafu tunakuja kwenye utekelezaji ambao ndio kuimplement, kujenga. Tunaelewana? Huwezi kujenga nyumba usiyoichora. Ndio wale watu ambao watu wasiochora ramani, sio kwamba hawezi kujenga, wanajenga. Anakuja na fundi pale hana ramani kabisa, ni ujenzi wa kienyeji wa mtu ambaye anategemea kuishi miaka 6 ijayo afe. Anasema tu hivi, chora hivi, hebu vuta kidogo hivi hapa, kitanda cha 6 kwa 6 kinatosha. Wanashauriana sema hapa, labda tuvuta kidogo sasa, kinatosha hapo hapo kwa hapa sasa, angalau mpaka hapa. Haya sasa, ili paonekane vizuri, anasema labda tukunje na hivi, njoo njoo hapa, mpaka hapo, ielekee wapi sasa? Twende tena hivi huku kwa kurefu kidogo, mwisho anapata vyumba viwili. Sasa ndio ujenzi usiokuwa na ramani. Alafu baada ya muda ameezeka pale, akipata tena 500,000 anamwita fundi, naomba uchokonoe tofali, chokonoa tofali upande huu, nataka niongeze chumba hapa cha kulala wageni. Hii nyumba sasa inakwenda sio nyumba, yaani vituko tu. Anasema basi naomba urukia hapa, alafu anamwita fundi, anasema hivi, basi naomba upige bati. Waliishia hapa, bati inaanza tena kwenda hivi. Alafu kupata 700,000 anasema hivi, nimesukuma wazo la kufuga kuku, hebu nivutie kidogo huku chumba, nataka nifuge kuku. Sasa hiyo nyumba gani hiyo? Ni mtu anayefanya utekelezaji bila Mungu kuwemo ndani. Maanake Mungu hajaanzisha, alafu atakwenda mpaka jikute kwamba yuko korongoni. Tusifanye hivyo. Haleluya! Ndio ukifika nyumbani kwa mtu ukikaa ukasimama, unajiuliza nyumba hii alichora wapi? Ukiangalia kuna mahali bati kabisa imelala, unajiuliza fundi alimjengea kitu gani? Kumbe yeye mwenyewe ni fundi anaokotaka akilala njozi. Sasa Mungu wetu hapendi tuende kama hivyo. Mungu anataka tuwe na ramani. Mtu mwenye ramani yuko hivi, anaweza akajenga msingi wote vyumba saba, lakini akaamua kunyanyua vyumba vitatu akakamilisha na akapiga lipu na kila kitu. Atakapopata pesa anajenga kwenye ramani ile ile, mwisho nyumba ile hata ikisha ndio mtu ataipata picha kamili ya nyumba ile, maana anatembea kwenye ramani. Mungu wetu ni ramani yetu ya maisha yetu. Unakuta mtu anajenga ghorofa, amejenga hapo, alafu ameweka ile slabu ya kwanza, slabu ni ile kumimina juu pale, alafu anatokezea nondo zinanyanyuka zinanyanyuka zote, alafu anaifanyia finishing yote, alafu anahamia na mle ndani. Kule ndani juu zimesimama nini? Nondo, ama chini hapo ni duka au vyovyote, ama ya kuishi. Mtu akifika anajua hii nyumba nani inaendelea. Hata kama miaka 2 mitatu amenyanyua, amepiga slabu ya pili, hata kama na ghorofa tatu, ndani ya miaka 10 utaiona nyumba haiharibiki, inabaki na show ile ile. Mipango yetu na utekelezaji wetu pamoja na Mungu, tunabaki kwenye usalama, hatuna maumivu mara kumetokea hivi. Mungu anajua mahali pa kufidia hasara yako, anajua mahali pa kuvusha kwa sababu umekwama.
Ni kwenda na wakati. Sikuwa nasikia. Si kuchelewa wala sio kuwahi. Kumtegemea Mungu katika mambo yote ya mipango na katika viwango vyote vya utekelezaji, si kuwahi wala sio kuchelewa, ni kwenda na nini? Na wakati. Ni kwenda na wakati. Niongezee kidogo hapo kwenye monitor kidogo, punguza kidogo kidogo.